Hello, our viewers. Thank you so much for tuning in. We welcome you once again to our Girl Talk activity show. God bless you so much for tuning in. Thank you so much for your continued support. Thank you so much for your comments. And thank you so much for subscribing. We don't take it for granted, but we just take this opportunity to say thank you. This is a moment of encouragement to a girl outside there and a parent outside there. So today, we just want to continue from where we left last week with our topic of sexual violence. And before we continue, we have a guest, and this guest is going to introduce himself. He has been of great help and great encouragement. Welcome so much.
Thank you so much, Pastor Betty.
Yes.
My name is James Mungai.
Yes.
I am a counselor together with Nairobi Women.
Yes.
I am born again. I love the Lord.
Amen.
And I thank God for yet another opportunity to come and share and talk to you and be with you in this particular place. Asante sana.
Wow, karibu sana James. Na Mungu akubariki sana hata kwa kuchukua muda wako nafasi nyingine tena kuja kuzungumzia mzazi na msichana pale nyumbani ambaye amepitia hii dhulma ya sexual violence. Well, our viewers, today we continue with this topic, how to handle or how to help a girl out of trauma due to sexual violence through support groups. Welcome so much and God bless you. Now James, we start by pengine uelezee support group ni nini?
Simple definition ya support group ni a group of individuals who have gone through the same thing, who are part of an experience, who have experienced the same thing and are guided by a counselor to heal through that traumatic experience. So ni watu ambao wamepitia kama ni dhuluma ya kijinsia ama wamenajisiwa, ambao wako na miaka ambayo iko karibu, zimekaribiana na wanapelekwa, wanakuwa guided na a counselor to ensure that wana heal hiyo trauma ama hiyo hurtful experience yenye wako nayo. So yes, yeah.
Thank you so much. Na sasa kwa hii support group, hawa wasichana wakija, what do they do? Wanafanya nini? Wanakuja kufanya nini?
Okay, so kitu ya kwanza ambayo inafanyikanga ni counselor ana identify wale ambao wanaweza saidika zaidi na a support group. So counselor ataongea na wale ambao wamepitia hiyo experience na akiona kuwa ni watu wanaweza saidika na support group, anawagather pamoja na anawaita. Na session ya kwanza huwa ina ensure, ni pahali ambapo counselor ana ensure that wana interact pamoja na each other just to ensure that there is a free environment. So anaweza waita pahali ambapo ni secure, pahali ambapo hakuna mtu atawa interrupt na atawaallow wajiintroduce to each other na kutoka hapo kucreate hiyo environment tu na kuensure that wanajua kuwa kuna watu wanawasikiza, kuna mtu anamsikiza, kuna watu ambao wanawapenda, kuna watu ambao wanajua kenye wamepitia na kutoka hapo wataendelea kushare na kuopen up. So kenye wanaweza expect in that group ni a place, a safe environment for you to express yourself without fear of kuwa guilt tripping ama kufanyiwa ni kama una feel wewe umefanya kitu mbaya na place pali uko free kujiexpress tu, I believe so.
Kwa hivyo ni kumaanisha msichana mwenye amepitia hii dhuluma ama amenajisiwa, akipata nafasi ya kuja support group atasaidika sana, kwa sababu ataona si yeye peke yake, Kuna wengine pia wamepitia such.
Ukweli.
Na sasa kwa hiyo support group kuna namba ya watu ambao wanatakana wakuwe kwa hiyo support group?
In the support group huwa tuna recommend watu from 5 to 10 kwa sababu ikiwa wengi zaidi mtu hata kuwa free kujiexpress na ikiwa kidogo zaidi haitakuwa effective venye inafaa. So huwa tuna recommend kuanzia 5 to 10 people. That is the safest zone ya number of watu wenye wanaweza kuwa inaweza for a support group to be effective. So yes, that is the number.
So okay, through our talk I have understood that when they come ama wakija pale support group mnawafanyia counseling.
Yes.
Na sasa ni counseling peke yake ama kuna activities zingine?
So ni obvious kuwa counseling ndio the major thing enye itafanyika hapo. So the counselor will create a safe environment pali watu wataweza kujiexpress na kujiongea ili isiwe kitu enye ina build up ndani yao. So wakisha create a relationship between the counselor and the participants and also the participants and each other, wakisha create your relationship ina Create an opportunity pali wanaweza fanya vitu zaidi ya just counseling, kitu yenye ita ease tension ya wakati kama wakati ule wa kwanza. So counselor anaweza employ kitu kama games ama anaweza employ just any form of icebreaker just to ensure that hawa wasichana wanafeel wako free kujiongelea na wako free, si mahali ambapo kumefungiwa ama mahali ambapo kuna ile uoga wa kujiongelea. So a counselor anaweza fanya kitu yoyote kuensure that wanajiexpress zaidi.
Wow, napenda hapo ya kwamba wako na games. Kwa hivyo wanaweza kimbia, wanaweza cheza mpira, wanaweza hata sema poems.
Kuna mahali. Just something huwa tuna prefer vitu zenye zinaweza fanyika indoors kwa sababu hatutaki wanataka kuwa hiyo tu kuinsist kitu yenye inaweza waweka hapo.
Wakae hapo pamoja.
Wakae hapo wa feel that in environment, ku create hiyo environment pahali mtu anaweza jiongelea. So huwa kama counselors tuna insist kitu yenye inaweza fanya, an icebreaker yenye inaweza fanyika wakiwa tu hapo, kitu haitawapeleka nje sana. So just something that will ease tension to hiyo wakati wa kwanza, yeah.
Wow, mnafanya kazi mzuri sana.
Nashukuru.
And God bless you. Na ninajua mzazi pale nyumbani na pia msichana ambaye amepitia hii dhuluma anaweza kuelewa na anasaidika kutokana na haya maongeo.
Ni kweli.
Thank you so much, James. And as we continue, do social support and support group mean the same thing?
Different people have different ideas on the definition of social support na support group. Kuna watu ambao wanatumia social support interchangeably na support group, which people accept. Na pia kuna watu wanaona social support kama kitu ni the wider range ya support enye iko given to people who have gone through such an experience. So inaweza go to the family, inaweza go to the schools, inaweza go to their personal hygiene, yani kitu enye inaenda zaidi ya just counseling ama one-on-one talk. So social support can mean the overall support given by people who are around them to ensure that this individual ameheal properly. Ama inaweza kuwa interchangeably just to mean a place ama an environment pali mtu anaweza jiexpress freely with people who have gone through the same thing as they have. So yes.
I like that. At least mtu pale nyumbani ama mtazamaji ataweza kufafanua between the social support and support group.
Ni kweli.
Na sasa James, kabla tumalizie, msichana amekuja. Kuna msichana pale ama amekuja kwako ama kuna msichana pale nyumbani ako traumatized due to this sexual violence. Ningependa uchukue tu dakika 2 umfanyie counseling pale nyumbani. Yes.
So I know that there are a number of you who have experienced things that may be traumatizing kwenyu. So one thing ningependa sana ujue ni ati you are not alone. There are people who have gone through the same thing as you have and they have healed. So there is hope. There is hope for you to heal. There is hope for you to be better than how you're feeling right now. And also, one important thing you have to know is that the whatever has happened to you does not define who you are. So it does not change the person that you are. It does not define you. So do not allow it to define you. It is just something that has happened to you. It is not something that you will allow to define you. Also, there is hope. There are people who love you. There are people who care about you. There are people who are willing to help you. There are people who are willing to embrace and help you through that process that you're going through. So reach out. Not everyone is going to hurt you. Not everyone is going to take advantage of your vulnerability. Si kila mtu atakuchukua ama atafanya ufeel ni kama uko pabaya. There are people who care about you. So reach out. There are people who are willing to help. And those around you are also, kunao wenye wataweza kusaidia zaidi. Reach out. There are people who need help from you. So I believe that is something. Yeah.
Thank you so much, James, for speaking to that girl. And I know this girl has heard you. Na pia mzazi ameweza kukusikia vizuri sana. Na asante sana kwa kuja, kwa kuchukua muda wako, hata kwa kuja kuzungumzia yule msichana ambaye amepitia hii dhulma na ako traumatized. And the good side of it is that they now know there are support groups that they can go and they can be helped. Maybe you can mention maybe a few of the support groups, that a few places they can run to for this help.
I believe what naweza insist ni ati once you go to a facility that offers help for those who have been sexually abused, unaweza jaribu kuinsist uulize kama kuna availability ya support group, sababu kunao wenye wako nao, na once you ask and once you request for it, you will get help. So just make sure that once you go to the facility, request whether they have a support group or they have people who can create a support group for them, and once you do that, you will get the help that you require.
Yeah. Thank you so much, James. Asanteni sana kwa kuchukua muda wenyu na nafasi yenyu kusikiliza hiki kipindi. Mungu awabariki sana. You have heard from our guest James that it is very important to go to look for a support group while you are traumatized. Wakati ambao unasikia umekuwa traumatized due to this sexual violence, na utaweza kusaidika. Wewe msichana, jua kwamba wewe ni wa muhimu sana. It's not the end of life. Don't just take a step to kill yourself, because there is a future for you. Your story will change. God bless you so much for tuning in to this Girl Talk Activity Empowerment Show, and thank you so much for taking your time even to listen to us. Thank you, thank you, thank you.